Watoto wanne kati ya sita waliofariki dunia baada ya kuzama na kunasa kwenye tope katika bwawa la skimu ya kilimo cha umwagiliaji katika kijiji cha Ochuna, wilaya ya Rorya mkoani Mara wanatarajiwa kuzikwa leo Agosti 28, 2024 katika eneo la pamoja. Watoto hao wote wakiwa ni wa kike, wanafunzi wa shule ya msingi Ochuna, walifariki dunia Agosti 24, 2024 jioni baada ya kuzama na kunasa kwenye tope katika bwawa hilo walipokuwa wakiogelea. Akizungumza Agosti 27, mkuu wa wilaya ya Rorya Juma Chikoka amesema maandalizi ya mazishi yanaendelea, ambapo pamoja na mambo mengine mbunge wa Rorya Jafari Chege ametoa majeneza 6 kwa ajili ya tukio hilo. Amesema kama mnavyojua watoto watatu ni wajukuu wa bibi mmoja, kwa maana kwamba wawili ni wa binti yake na mmoja ni wa kijana wake. Kwa hiyo hawa wawili wa binti, yaani wa mama mmoja, wao wanakwenda kuzikwa kwao katika kijiji cha Kamageta, kwa sababu huku walikuwa wakiishi na kusoma kwa bibi yao, na wanne wanaobakia watazikwa katika eneo la pamoja hapo hapo kijijini Ochuna, amefafanua Chikoka. Amesema ofisi yake inaangalia namna ya kuwezesha shughuli hiyo ya maziko kufanyika, huku akiongeza kuwa taarifa za awali zinaonyesha kuwa shughuli hiyo itahudhuriwa na watu zaidi ya 2000. Amesema hivi sasa anajipanga kuangalia namna gani ya halmashauri ya wilaya ya Rorya itafanikisha shughuli hiyo bila kuathiri bajeti za familia husika. Mwenyekiti wa kijiji cha Ochuna Eric Nyagandi amesema tayari eneo la pamoja litakalotumika kwa ajili ya maziko limepatikana baada ya mkazi mmoja kijiji hicho kujitolea. Nyagandi amesema uongozi wa kijiji ulitoa pendekezo la watoto hao kuzikwa katika eneo moja ili iwe rahisi kwa wanakijiji wote kupata fursa ya kushiriki, tofauti na ambavyo kila familia ingefanya shughuli hiyo kivyake, jambo ambalo lingewapa wakati mgumu wanakijiji kushiriki, hasa ikizingatia familia zilizopata msiba zinaishi jirani. Watoto hao waliofariki ni pamoja na Susan Mwita, Yunus Okumbe, mwanafunzi darasa la 3, Elizabeth Okumbe na Pendo Nyasanda darasa la 4, Angelina Suki darasa la 5 na Evelyn Silvanus aliyekuwa darasa la 6. Kufuatia tukio hilo, Rais Samia Suluhu Hassan alituma salamu za rambirambi na kutoa mkono wa pole wa shilingi milioni 30 kwa familia zilizopata msiba huo.